Why God has ordained you to be where you stay here, nearby here, at this time is for one reason, that you may seek after him, that you may find him.
Kwamba Mungu
Perhaps even if it's not far away from each and every one of us. Hallelujah.
Haleluya.
But most times, we always think we are in given places for other reasons.
Kwamba wakati mwingine tunafikiri kwamba tupo katika eneo fulani kwa sababu nyingine tofauti.
But I want to tell you one thing, that you are here so that you may seek God, so that you may perhaps find him.
Lakini nataka kukuambia kwamba uko hapa ili umtafute Mungu.
Perhaps is a conditional statement.
Yes.
Maybe you may find him. So implying that if you don't seek him,
Ili kama hautamtafuta yeye, hautampata.
you may not find him. But if you seek him, wherever God has called you to,
Ila kama utamtafuta, mahali popote ambapo Mungu amekuita, utampata.
you will find him. That's why me, when I get to a place like this one, most times I close my eyes.
Na ndio maana ninapofika kwenye sehemu kama hii, wakati mwingi wanafunga.
Some people think that maybe I may be sleeping.
Wakati mwingine watu wanafikiri kwamba nimelala,
But me, I'm travailing in the spirit.
lakini mimi ninakuwa nipo katika ulimwengu wa roho.
I shut my eyes off from everyone
Ninakuwa ninayatembeza macho yangu
so that I look to the one who created me.
ili niweze kumuona yule ambaye ameniumba.
Because from Monday to Friday,
Kwa sababu kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa nipo busy na mambo yangu ya shule.
I'm busy with my school. So when I'm in a given place to worship God,
Wakati nimepewa nafasi ya kwenda sehemu ya kumwabudu,
I close myself away from everything.
ninajiweka mbali na kila kitu,
Because eyes are the windows. Eyes are windows.
kwa sababu macho ni milango.
So if you open them, you look at your friend the way he's dressed.
Sasa kama utaifungua ukawaangalia wenzako jinsi walivyovaa, unaanza kuwatamani.
You begin to admire them. You look at a child who's moving around.
Ukaangalia kwa watoto wanaotembea, watoto wanaanza kukuharibu.
The child will distract you. But if you close your eyes before God and focus before your master,
Lakini utakapofumba macho yako mbele za Mungu na ukaanza kumwangalia Bwana wako,
God begins to reveal himself to you.
Mungu anaanza kujionyesha kwako.
Because that's the reason why we are here.
Kwa sababu hiyo ndio sababu kwa nini tuko hapa, ili tuweze kumtafuta, ili tuweze kumtafuta
So that we may seek after him. So that we may find him. Even if he's not far away from us.
hata kama hayuko mbali na sisi.
Hallelujah.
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 Yande rebosia kabaradia.
Speaking in tongues, ananena kwa lugha mpya.
Yekete baria sodobadia sanda magazi share. This God that we have, that we believe in, is a God of mysteries.
Huyu Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa siri.
So you can only get to know what he's saying at a time
Kwa unatakiwa kujua kile alichokisema kwa wakati,
only when you get to him,
vile utakavyokuwa kwake
to his secret place.
katika eneo la siri.
Hallelujah. So it's by closing you away from everything that may distract you
Hallelujah. Ni pale utakapojiweka mbali na kila kitu kitakachokuharibu
and focus on him and him alone.
na kumtazama yeye peke yake.
Hallelujah.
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 Yeah. Now, when I was seated there,
Sasa nilipokuwa nimekaa pale,
the Lord gave me just a word of encouragement.
Mungu amenipa neno la kukutia moyo,
To encourage you, to encourage myself.
kukutia moyo wewe na kujitia moyo mwenyewe.
Hallelujah.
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 You bless my heart, you man of God.
Umeubariki moyo wangu sana mtumishi wangu.
Maybe I'll talk to you after the service.
Inawezekana tukaongea baada ya ibada.
The Lord was speaking to me about something,
Mungu amezungumza na mimi kwa baada ya kitu fulani
about you and about your ministry.
kuhusu wewe na kuhusu huduma yako.
Yeah, so I know people, I know where we come from in the church, meaning you as an individual, or the church as an ecclesia, the way we have met here.
Kanisa inamaanisha wewe binafsi au kanisa kama kundi tunaokutana hapa.
We are living a defeated lives,
Tunaishi katika maisha tofauti
like maisha where we are defeated. Yeah.
tulikopigwa.
Where we are not manifesting God.
Yaani tunaishi maisha ambayo Mungu hadhihirishi, hayana udhihirisho wa kiungu.
Because one of the reasons that one which we have read.
Kwa sababu moja ya sababu ni hiyo uliyoisoma.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says
Kwa sababu Biblia inasema
the word of God this same word of God, the gospel was preached
Neno la Mungu, hili neno la Mungu, hii injili ilihubiriwa
to us, even unto them.
kwetu na kwao,
But it did not profit them
lakini haikuwafaidisha wala kuwanufaisha wao,
because they did not add what? Faith.
kwa sababu hawakuongeza kitu kinachoitwa imani.
So many people today, they are not adding
Kwa hiyo watu wengi leo hawaongezi imani kwenye injili ambayo wanaisikia.
faith to the gospel that they are hearing. Hallelujah.
Haleluya!
Many people today,
Watu wengi leo
they are in the churches.
wapo makanisani,
Some of them claim that they are born again.
wengine wanasema kwamba wamezaliwa mara ya pili,
But the word of God that they are hearing,
lakini neno la Mungu analolisikiliza
they don't invest or add faith to it.
hawawekezi neno la Mungu nalo.
So that when you leave the place, you go and read the word of God.
Ili unapoondoka kwenye eneo unaenda kusoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Until God begins to speak through that word to you.
Mpaka Mungu atakapoanza kusema kupitia hilo neno.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the word of God, the word of God, or the kingdom of God is not about mere words.
Kwa sababu neno la Mungu, neno la Mungu au ufalme wa Mungu sio maneno tu ya bure.
Do you hear me?
Unanisikiliza?
Do you know that that is scripture?
Unajua kwamba hilo ni andiko
That the word of God is not, the kingdom of God is not about mere words. Maneno neno.
kwamba neno la Mungu sio maneno neno tu.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you agree with me?
Unakubaliana na mimi?
So the word of God is about power.
Kwa neno la Mungu ni nguvu.
When the word of God comes, it's supposed to bring transformation.
Neno la Mungu linapokuja linahitaji kuleta badiliko,
Transformation in our life.
mabadiliko ndani ya maisha yetu,
Transformation where we stay.
mabadiliko pale tunapokaa.
That's why I said to him that I hear the Lord telling me that you are called as an evangelist.
Ndio maana nimesema, ndio maana nimemwambia kwamba Mungu amekuita wewe kuwa kama mwinjilisti,
But I said, learn to be led.
lakini nimemwambia jifunze kuongozwa.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
Why is it the word of God?
Kwa nini ni neno la Mungu?
Because in Ephesians chapter 4 verse 11, you hear that God has called some as pastors, some as the apostles, some as the evangelists, some as teachers.
Kwa sababu kwenye Waefeso
So you have been called as an evangelist. But when you are called, you need also to learn to be led.
anasema, kwa sababu kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 watu wameitwa mbalimbali, wengine wameitwa kuwa mitume, wengine manabii, lakini wewe umeitwa kuwa mwinjilisti. Kwa hiyo unahitaji kujifunza kuongozwa,
And you cannot lead if you have not been led.
na hauwezi ukaongoza kama haujakubali kuongozwa.
So for today, that's your word.
Kwa hiyo kwa leo hilo ni neno lako, na umekuja hapa ili Mungu azungumze na wewe
And you came here so that God can speak to you, so that God can give you the direction.
na ili Mungu akupe wewe mwelekeo.
You have been reading all this time
Umekuwa ukiongozwa katika muda wote
that Jesus is the way,
kwamba Mungu ni njia, yeye ni kweli na yeye ni maisha.
He is the truth, and He is the life. So you have heard the truth.
Kwa hiyo wewe umeusikia kweli, wewe umeipata njia leo, wewe unaenda kuyatimiza maisha ambayo ni makusudi ya Mungu kama utafuata hayo maneno.
You have gotten away today. You are going to fulfill life, which is the purposes of God, if you follow that way.
Haleluya!
Hallelujah. So as I was speaking to him,
Kwa kama nilivyokuwa nazungumza kwake,
I know I'm speaking to someone somewhere there,
ninajua ninaongea na mtu mwingine hapo.
that if you don't add faith to the word of God that is preached,
Kwa hiyo kama hautaongeza imani kwenye neno la Mungu linalohubiriwa, kwa hiyo halitaenda kufanya kwako.
it means it's not going to work for you. You begin to live a defeated life.
Utaenda kuishi maisha yaliyopigwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be saying, what am I going to eat today?
Unaweza kuwa unasema leo naenda kula nini?
I want to tell you that the Bible says the just shall live by faith.
Nataka nikwambie. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba walio wenye haki wataishi kwa imani.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you. He brought you so that you may hear his word, this word that I'm speaking.
Amekuleta leo ili ulisikilize hili neno ninalolisema,
So that you may learn to seek after him,
ili ujifunze kumtafuta yeye
even if he's not far away from you.
hata kama yuko mbali na wewe.
Haya. Haya, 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 haya. Yeah.
Aya. Aya. Yeah. Hey, Grada Basaya. God is here.
Mungu yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I know people are asking, so what does it mean that God is here?
Unajua watu wanajiuliza, hivi anamaanisha nini anaposema kwamba Mungu yuko hapa?
Does it mean that he has not always been here?
Kwamba ana maana kwamba wakati wote ya Mungu hayuko hapa.
You've heard about if his presence goes up,
Umesikia kwamba vile utukufu wa Mungu unavyoinuliwa, unapomsifu,
if you praise him, his presence comes in what? Down.
utukufu, uwepo wake unashuka chini.
So what does it mean?
So hiyo inamaanisha nini?
That's what I mean.
Hicho ndicho ninacho.
That you praising him, you dancing before him, now he's here.
Kwamba tulikuwa tunamsifu, tunamchezea, sasa yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this gospel which was preached,
Sasa hii injili iliyohubiriwa,
you should know that it's a power
unatakiwa kutambua kwamba ni nguvu,
unto salvation. That's what the Bible says.
ni nguvu inayoleta wokovu.
Hallelujah.
Hiyo ndio Biblia inavyosema.
The gospel is the power unto salvation.
Hiyo injili ni nguvu inayoleta wokovu,
But it comes through faith.
ila inakuja kwa njia ya imani,
And faith comes by hearing.
na imani inakuja kwa njia ya kusikia,
And hearing the word of God, not stories.
na kusikia neno la Mungu, sio story.
Neno la Mungu. Neno la Mungu na nguvu.
The word of have a power
Haleluya. Linabadilisha maisha, linabadilisha mazingira kwa jina la Yesu.
and change in the people's life, change environment in the name of Jesus.
Haya.
Amen.
Ya. I wish I could speak Kiswahili fluently.
Ninatamani ningekuwa naweza kuongea Kiswahili muda wote.
Mungu anijaze nguvu. You should anoint me so that I begin to speak Kiswahili.
God fill me the Holy Spirit so that can I speak Kiswahili fluent.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because I will deliver that which I feel upon my heart.
Kwa sababu ningekiwasilisha kile ambacho
You know, hii lugha ya Kiingereza si lugha yetu.
this language of English is not our language.
Eh? No.
No.
Tumejifunza ni lugha ya wenzetu.
We have learned is the language of other nations.
So mimi lazima nijifunze Kiswahili.
So
Nataka nijifunze Kiswahili. Zambia hatuongee Kiswahili. Tuko na lugha nyingine tofauti.
I should learn English. So in Zambia we don't.
But ukija kwenye simu, Mungu akikuita kwenye simu, lazima ujifunze lugha ya watu hao. Hallelujah.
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 To God be the glory.
Kwa Mungu utukufu.
So the gospel
Kwa hiyo injili ni nguvu
is the power unto salvation.
inayoleta wokovu.
Hallelujah.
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 To God be the glory. By the way, I have the scriptures in the head. That's why I'm mentioning them. So you're wondering, why is he not opening the Bible?
Yes. Kwa hiyo
Romans chapter 1, verse 16.
kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
Yes.
Sema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Hallelujah. Hallelujah. Have you heard? So, the word of God, the gospel, is the power
Umesikia neno la Mungu, injili ni nguvu
unto God, unto salvation, to them that believe.
iletayo wokovu kwa wao walioamini.
So how shall they believe unless they are preached to?
Watasikiaje isipokuwa wamehubiriwa?
Hallelujah.
Haleluya.
So the gospel, this gospel that you are hearing, don't put it in the wardrobe.
Kwa hiyo hii injili unayoisikiliza usiweke tu kama maneno neno.
Don't put it in the book and close it and forget about it.
Usiweke tu kwenye daftari lako na ukafunika ukaondoka.
Ifanyie kazi.
Work on it.
Hallelujah.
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 Work on the word that you hear.
Fanyia kazi hilo neno unalolisikia.
And if you can't be faithful with the small things,
Kama huwezi kuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo,
you cannot be faithful with bigger things.
hauwezi kuwa mwaminifu kwenye vitu vikubwa.
God will only trust you with great things if you work even on those small things that He has given you.
Mungu anakuamini kwenye hivyo vitu, kwenye hivyo vitu vidogo alivyokupa.
If you work with them,
Ukifanyia kazi,
God will entrust you with many.
Mungu atakuamini katika vingi.
Some of us, at times we may have little money. God gives us money. Instead of us, first when we get the money to ask God, oh, you've given me this money, so what do I do with it?
Baadhi yetu tunapewa pesa na Mungu anapokuwa ametupa pesa, badala ya kujiuliza kwamba hizi pesa Mungu ametupa nisifanyie nini?
The first thing that we do is to think about maybe going to find where they cook very good pilau.
Kitu cha kwanza tunachokifanya
Hallelujah. Hallelujah.
Baba anasema baada ya kuzipata hizo hela, baada ya kufikiria kuhusu Mungu na pia wapi utaenda kununua vitu utakavyopikia pilau nzuri.
Uh-huh. Hallelujah. Oh, nyama choma.
Haleluya.
But God works with what we have.
Lakini Mungu anafanya kwa kile tulicho.
And God gives every one of us
Na Mungu ametupa kila mmoja
something
kitu
to appreciate Him and to worship Him.
kumshukuru na kumwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this word that I have shared
Sasa hili neno ambalo nimelishirikisha kwako kusema kwamba
to say that the gospel was preached to others,
Injili imehubiriwa kwa wengine,
even to us it's being preached.
hata kwetu imehubiriwa,
But because they did not add faith to those that heard it,
lakini kwa sababu hawakuongeza imani kwa wale waliosikia, haikuwafaidisha.
it did not profit them. So me, I don't want this word to fail to faidisha you.
Kwa mimi nataka hili neno likufaidishe wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we put faith, fanyia kazi.
Kwa hiyo weka imani, weka niti.
If you don't know what faith is, that's why pastors are here.
Hata kama hujui imani ni nini, ndio maana mchungaji yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith, by definition, is Hebrews chapter 11, verse 1. Eh? Is it?
Imani kwa tafsiri ni kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Uko na hakika.
To have assurance.
Hallelujah.
Hallelujah.
For the things hoped for and the things that are not seen, that are not evident. That's faith.
Yes, kwa vitu vionekanavyo na visivyoonekana.
Hallelujah. The things that you hope for.
Hallelujah. Hivyo vitu navyo vitumaini.
So when you are in the presence of God, when you pray too much, when you seek God in His word, and you close away from everything else,
Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, unapoomba sana, unapomtafuta Mungu kwa neno lake na umekaa mbali na vitu vingine, Mungu anaanza kufanya kupitia neno lake.
God begins to work through His word. Hallelujah.
Hallelujah.
Maybe you don't know. Me, I don't know. Maybe people say we are not. Me, at times, some time back, I used to think I'm not normal. Some time back, I used to think I'm not normal.
What is it? Nini?
Some time back, I used to think I'm not normal.
Wakati mwingine nafikiria siko sawa.
Some time back, I used to think I'm not normal.
Wakati uliopita nilikuwa nafikiri siko sawa.
But these days, I understood myself.
Lakini sasa hivi ninajitambua
Because I've seen that God has made us different.
kwa sababu ninatambua kwamba Mungu ametuumba tofauti.
For example, me, I can be there.
Kwa mfano,
The way I was there when I was worshiping,
mimi ninaweza ikawa wakati niko pale, wakati namwabudu Mungu,
I can be closed. My eyes can be closed. All of a sudden, I can begin to see where he's going to be 5 years from now.
ninaweza kuona vile ambavyo wanaweza kaa, ninavyoweza kuwa miaka 5 ijayo.
I can begin to see where you are going to have land, and I begin to see a bulldozer. I begin to see a grader clearing where you are going to be. Hallelujah.
Haleluya.
So what I see gives me an assurance to see that God is with you.
Kile ninachokiona kinanipa uhakika, kinanipa kwamba Mungu yupo na wewe.
So I will not visit you because of what you have.
Kwa hiyo sikutembea kwa sababu ya kile ulichonacho.
I will not respect you because of what people see.
Sikuheshimu kwa sababu ya kile watu wanachokiona.
I will respect you because of what God is saying about you.
Ninakuheshimu kwa sababu ya kile Mungu ambacho anazungumza kuhusu wewe.
Because I know that you are important and God has a purpose for your life.
Kwa sababu najua wewe ni wa muhimu na Mungu ana kusudi katika maisha yako.
So none of you here, you are useless. No.
Kwa hiyo hakuna ambaye si chochote hapa.
You are very important before God.
Wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu.
So why am I giving myself as an example that I'm able to see? I was seeing something there.
Kwa nini nimejiwekea mfano mimi mwenyewe kwamba nilikuwa ninaona vitu wakati niko pale?
It's because I've dedicated my time and my time and my everything for that moment to God.
Kwa sababu niliwekeza kitu muda wangu na kila kitu kwa huo wakati mbele za Mungu.
I'm adding faith to the word that I have been reading.
Niliwekeza imani kwenye lile neno nililolisoma.
And I know that the word of God is not useless, it's powerful.
Na ninajua kwamba neno la Mungu sio kitu ambacho sio chochote, bali ni neno lenye nguvu.
The word of God is very powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The word of God is very powerful.
Hallelujah.
It is beyond the uchawi.
Neno la Mungu lipo lina nguvu na lipo zaidi ya witchcraft.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you are afraid of witchcraft, I want to tell you that be afraid of the word of God.
Kama unaogopa uchawi, anza kuliogopa neno la Mungu sasa.
With all honor, honor the word of God. Honor God.
Mmiliki Mungu, mheshimu Mungu.
Mheshimu Mungu. Heshimu neno la Mungu.
Heshimu neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the word of God is very powerful.
Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu.
Yeah. By the way, some of you who are participating in this work,
Baadhi yenu ambao mnashiriki katika hii kazi,
as this place is changing,
ili eneo litakapokuwa linabadilika,
kama hii eneo inaendelea inabadilika, angalia maisha yako, angalia maisha ya watoto wako, utaona mabadiliko makubwa.
you have to look your life. You have to look the life of your children. You will see the change, the big changes.
I can assure you, check. I'm still here next year.
Nitakuhakikishia, angalia.
I'm still at follow me if you will not see any change.
Nitaendelea kuwepo hapo pale hadi mwaka mmoja ujao. Usipoona mabadiliko nifuate pale.
Then I'll come and check. I'll come and check with you why certain things are not working. But I'll tell you one thing, that this word of God is powerful.
Na nitakuja kuangalia kwa nini vitu havitokei, kwa sababu hili neno lina nguvu.
It changes people.
Linabadilisha watu.
It changes places.
Linabadilisha mazingira.
Have you seen the way this place is? This church is here.
Unaona hili kanisa lilivyo.
Because God is here,
Kwa sababu Mungu yuko hapa.
the people that own land next and this way, if they can connect with what is happening here, those that haven't had their houses finished, they'll be finished because of the presence of God. Hallelujah.
Amen.
They will start having divine ideas.
Wataanza kuwa na mawazo ya kimungu. Hao watu walioko jirani wakijiungamanisha na haya, ili eneo.
This place, whether they like it or not, will begin to change because of where God is, there is change.
Haya maeneo yataanza kubadilika kama watakubali kujiungamanisha, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu anayebadilisha.
And where God is, He brings change.
Na mahali popote Mungu alipo ataleta mabadiliko.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. So, the word of God is powerful.
Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu.
The word of God is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
I don't know. Maybe I should end here. I should not take much of the time because if you can't hear in small things,
No, continue. You can't hear the big things.
if you can't, if hauwezi kushika,
Kama huwezi kushika mambo madogo, hata mambo makubwa huwezi. Kwa natamani kuishia hapa.
that's what I feel.
Hivyo ndivyo ninavyo.
First Corinthians chapter 4 verse 20.
Ya, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20.
I'm just trying to sensitize and there's something I'm trying to emphasize on.
Kuna kitu najitahidi kukitilia mkazo.
First Corinthians. First Corinthians chapter 4 verse 20.
Chapter 4 verse 20. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20.
Wakorintho wa kwanza sura ya 20 inasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
Hallelujah. Hallelujah. The kingdom of God is not just about mere words. Mchungaji. No. Hallelujah. This God that we serve, the way that we declare to you is not just a mere word.
Huyu Mungu tunayemtumikia, hili neno tunalotangaza kwako sio tu maneno neno, limebeba nguvu.
It carries power. Right now, as I'm speaking to you, whatever has been holding you, in the name of Jesus, let it break loose now in Jesus' name.
Wakati unapoongea na wewe, chochote kilichokukamata katika jina la Yesu kiachilie sasa kwa jina la Yesu.
Haya. Chakaba. Whatever has stopped you
Chochote kilichokukwamisha
to get your destiny,
kufika kwenye hatima yako,
if you've been looking for marriage, if you are not married,
kama ulikuwa unatafuta ndoa, kama haujaoa au kuolewa,
higher, may your eyes open in the name of Jesus.
macho yako yafunguke katika jina la Yesu.
He who finds a wife,
Utafute mke.
he who finds a wife, he who finds a wife finds a good thing
Nani anayetafuta mke? Anayetafuta mke anatafuta kitu chema
and finds favor before God.
na anatafuta kibali mbele za Mungu.
May it be so.
Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haya,
Higher! Hey, yeah. To God be the glory.
kwa Mungu utukufu ni wake.
To God be the glory. To God be the glory.
To God be the glory. He who finds a wife
Yule anayetafuta mke
finds a good thing.
anatafuta kitu chema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I declare open doors.
Ninatangaza milango popote mwanaume aliko aje,
Wherever the man is, let him come through. Let his eyes be open.
macho yake afunguke.
If there may be any man who has been looking for you and is not the right man for you, I remove him from your life in the name of Jesus.
Kama kuna mwanaume yote aliyekuwa anakutafuta hakuwa sahihi, ninamuondoa kwako kwa jina la Yesu, kwa sababu anakuchelewesha.
Because they will delay you. Wanakuchelewesha. Kwa jina la Yesu, I command them out of your life in Jesus' name.
In the name of Jesus, ninamuondoa